This is the sound
of Caleb Koyo on Fiesta Afrika.
This is the sound
of Caleb Koyo.
And I'm too scared to even tell you what's next.
Check this out.
We got a great show coming your way today.
Hey, everybody! This is 99.0 Fiesta Afrika. Caleb Koyo.
Mr. 254 Nakuru, basi mkaribisheni.
Presenters Vice President.
Kama unachukia boni wani usonegere. I see me internationally. I see me overtaking Wale.
Katika mtaa tunawasha taa, mpaka kwenye sky tunaleta rhymes, hatutatoka kwa hii game. Mkono kwenye hewa. Katika mtaa tunawasha taa, mpaka kwenye sky tunaleta rhymes, hatutatoka kwa hii game. Mkono kwenye hewa.
Itabidi umepause. Ha, ndio nianze tena, mistari zangu zina stand out kapoli ya stima.
3 years nasemaga tu nitafika nitafika.
Hii graph minachora hata.
Mpaka leo nimefika mazee.
Tangu 2015 mpaka sasa hii 2018.
Mazee na feel poa sana mazee, nimekuja Hero Radio mazee, nimekuja hapa niko na interview na Caleb Koyo mazee, yani na feel vizuri tu yani.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah.
Haina issue kabisa. So nataka uniambie right now, wewe mwenyewe unatoka Kisumu, industry ya Kisumu, umefocus sana Kisumu sana sana. So unaicompare aje na watu wengine ambao wako based kwingine, sema Nairobi, Nakuru, pande zingine around.
Okay, siwezi sema kwamba tuko sawa, tuko sawa. Kuna asilimia ambayo bado tunaikimbilia tuipate, ila kwa mengine mimi naona tuko sawa, talanta iko check.
Yeah. Yeah.
Kuna video mpya zinatoka kila siku, nyimbo mpya, quality nzuri kila siku.
Mm.
So kwa hapo naweza sema tuko fresh, lakini kuna mambo mengine kama exposure bado hatuna, so bado hiyo hatujafika 100% bado.
Yeah. Yeah. Mm.
Ya ila naweza sema tuko vizuri tu.
Mnajiongeza kila siku vitu kama hivyo.
Ndio.
So Gabiro, the first time nasikia ngoma yako ilikuwa Story, ilikuwa kitambo sana ngoma yako ya Story. So mimi nataka kujua between that time na this time changes kama zipi umekuwa nazo kama msanii personally.
Mazee. Oh, okay, kwanza naweza sema Story ndo ngoma yangu ya kwanza ambayo ni ilikuwa ni professional song yangu ya kwanza.
Mm. Professional song ya kwanza.
Ilikuwa Story, na kwanza Story ilinifungulia avenues mingi mpaka wa leo, yani hakuna show naweza enda nikaperform nikose kuperform ile ngoma ya Story, kwa sababu iko na history na mimi ya kwamba hakuna msanii nimeona ameanza game na ngoma yake ya kwanza ikampatia award mbili.
Mm. Yeah. Yeah, so Story iliwin awards kama mbili.
Ushaona? Story nilipatia award mbili, yani nilishukuru sana, na kwa Story ilifanya nilipiga mashow ambayo wasanii wengine wakianza mziki hawajaipiga.
Yeah. Mm.
Na kutoka ule muda hadi wa sasa kumekuwa na very big growth, changes zimefanyika nyingi sana, mpaka nashukuru Mungu mazee, kwa sababu kila siku mimi ni mtu mmoja ambayo mimi silali kabla nipate kitu ambacho nakitaka, ama sisongi alafu niwache kile nataka nyuma kwamba nitarudi.
Yeah. Yeah. Yeah, man. Mm.
Hapana, naenda nacho mbele kwa pamoja.
Yeah.
Naweza sema kwamba toka ule muda hadi wa leo mimi naona niko sawa kivyangu, kwa pace yangu ambayo Mungu ndiye ana set hiyo pace ya kukimbia ama kutembea.
Yeah. Yeah.
Kila mtu ana pace yake ambayo Mungu anampatia.
Kila mtu akona pesa yake.
Ndio.
So professional song ya kwanza unasema ni Story.
Ndio.
Right now ya mwisho kabisa ni ngoma yako mpya Chini ya Maji. Of course kuna growth kubwa sana kwako kama msanii, producers ambao unafanya nao kazi.
Ndio. Yeah.
Story nani alifanya? Sababu ngoma zako nyingi tumeona ni Malik anafanya.
Okay, kwanza mimi naweza sema kwamba karibu ngoma zangu zote ni producer Malik anafanya, kwa sababu kitu cha kwanza ni kwamba mimi nikianza mziki ni yeye alinichukua.
Mm. Yeah.
Unajua mimi nilipomaliza shule ya upili, nikawa mimi sasa nipo mtaani tu, sio kama watu wengine ambao unaweza maliza unapelekwa driving school, computer school.
Yeah. Yeah, yeah, yeah. Mm.
Mimi nikawa nipo mtaani tu.
Yeah.
Sasa ule muda nikiwa mtaani nilikuwa naenda kwa nyumba ya mjomba pale, nilikuwa na kompyuta pale, alafu nilikuwa na download mabiti nyingi naziweka mle ndani.
Mm. Yeah. Yeah.
Sasa napiga freestyle hivyo mpaka kuna wakati watu hawakuwa wanaelewa kwamba mimi nafanya nini.
Yeah. That time, yeah.
Watu wakaanza kusema, ah, huyu jamaa pengine amechizi. Ushaona? Lakini mimi nikajua mimi nataka nini. Mimi nilijua kwamba mimi nataka kufanya muziki.
Yeah.
Unaona? Sasa kuna siku Size 8 na Jim watu wakawa na perform Kisumu Sports Ground pale, na mimi nikatoka tu mtaani nikaishia pale.
Mm.
Kwanza nakumbuka nilitembea mazee toka mtaani mpaka pale.
Mpaka venue nini?
Nimevaa slippers kwa mguu mazee, nimefika pale.
Yeah.
Nikaenda backstage bana, alafu MC alikuwa Awilo WILBRODA mazee.
Yeah.
Sasa mimi sina idea yoyote, sijai rekodi, sijai panda stage, sijai fanya kitu yoyote.
So unataka kuwa convince like wakupe stage.
Lakini niko hapa naambia WILBRODA mazee, jo mimi nipatie chance tu dakika moja tu mazee, ni fresh hawa se.
Mm. Dakika moja peke yake. Yeah.
Unajua kuna 5000 people huko chini mazee.
Mm.
Akanambia sawa, tunakupatia dakika moja. Akauliza kwanza akauliza uko na ngoma?
Akakupatia dakika moja.
Nikamwambia sina ngoma, lakini ambia DJ mimi anipatie beat yoyote tu, mimi nitapiga tu.
Biti yote hata kapuka.
Sasa na DJ akaweka pale beat, mimi nikapanda. Kwanza nikaangalia huko chini naona watu.
Mm.
Nikajiambia usiwahi tense mazee.
Eh?
Nikapiga show mpaka ile 1 minute.
Ikaisha bado unaendelea tu.
Ile 1 minute ili turn to like 5 minutes mazee, mpaka pale kwa stage mazee, mpaka MC wakapanda juu mazee.
Mm. Mm.
Yaani nilifeel poa sana. So na producer Malik naye alikuwa kwenye hiyo show.
Yeah, akakuona yani.
Sasa baada ya mimi kushuka stage pale akaniita bana, akaniambia uko fiti mazee.
Mm.
Akanipatia namba yake, akaniambia wewe nipigie Jumatatu, kwa sababu ilikuwa Jumamosi.
Yeah.
Sasa mimi nikafika Jumatatu nikampigia. Mimi kwanza sikujua yeye ni producer, kwa sababu muda wote mimi nilijua studio ukiwa ukitaka kurekodi lazima unakuja Nairobi.
Ulikuwa unamwambia eh. Yeah.
Mimi sikujua kama kuna studio Kisumu. Sasa
So jamaa alikuwa anataka, yani you're thinking kama anataka kuambia apige safari mpaka Nairobi tufanye muziki.
amna, sasa hiyo Jumamosi nikikutana na yeye pale nyuma, mimi akanambia tu uko fresh, wewe ndio hiyo utanipigia simu tutaongea.
Mm. Yeah.
Mimi sikujua tutaongea nini, lakini nilijua si mimi nitampigia tu tutaongea.
Eh.
Sasa mimi nikampigia Jumatatu asubuhi, akaniambia, akauliza uko wapi? Nikamwambia mimi niko Kitaa.
Mm.
Anambia fanya hivi, wewe kuja Manyatta kwa studio.
Mm.
Nikamuuliza studio gani? Wewe ukifika Manyatta tu nipigie. Sasa mimi nikafika pale nikampigia, akakuja akanichukua mpaka studio.
Mm.
Mimi naingia studio mara ya kwanza ni Malik akanileta studio pale.
Which year was that?
Hiyo ilikuwa 2013 mazee.
2013.
Malik akanileta studio mazee.
Ndio ukafanya story.
Sasa hiyo siku tukawa studio pale na jamaa fulani alikuwa anaitwa I think Mtuveri mazee, ni mtu wangu sana since day one.
Mm. Yeah.
Sasa tukifika pale ikawa alikuwa anatengenezewa pale beat.
Yeah.
Akiwa anatengenezewa beat na mimi pia nikapatiwa hii beat ya story, nikamwambia hebu sikiza hii beat.
Mm.
Na mimi nikaanza kutunga verse tayari kwa hiyo beat.
On the beat. Beat ya wenyewe hiyo sasa. Yeah.
Sasa na ule jamaa akamwambia wewe fanya hivi, ingia booth, ingia booth pale. Mimi sijawahi ingia booth, lakini anambia ingia booth.
Ukarekodi ingia.
Na mimi hiyo siku nikarekodi hiyo ngoma mpaka nikafanya chorus, nikarekodi ngoma yote, tukaitoa ngoma.
Mm. Yeah. Yeah.
Alafu tukaja tukafanya video baada ya mwezi hivi, kama ngoma tayari ilikuwa ishatembea.
Mm. Mm.
Lakini video hatukuitoa kwa sababu kulikuwa na issue nyingi huo wakati, sasa tukutoa video.
Yeah.
Ila kwa Malik mazani tumeanza day one mpaka sasa hivi, yani ndo mtu kanileta kwa game, yani kama godfather mazee.
Mpaka saizi. So hivyo ndio ulikutana na Malik. Of course kwenye SMS line yangu kuna jamaa anasema gotea Mkisumu.
Mazee. Yeah mazee.
Mgotee sana. Naitwa Derrick na present ikiwa Lanet na request Aslay Totoa imwendee Sweet Love of Mine and anaishu kabisa Kisumu president ama amepokea salamu zako around around.
Shukran mazee.
Yes, kama kuna swali kwa Gabiro ako hapa mpaka 9 mchana bana 0725644653.
Fresh, fresh.
Umesikia venye alikutana na producer wako wa kwanza Malik wakatengeneza story bana. So kama hii ndio ilikuwa the first professional song anafanya. So kwenye hero.co.ke tuna stream nje town. So peana link nje alafu kama tuende sawa. Gabiro, nataka kujua social media handles zako mtaani alafu tuende tusikize story right now.
Oh, mimi social media kila mahali, kila mahali, Facebook, Twitter, Instagram, pale YouTube, unafinya tu Mtu Necessary unanipata pale kila mahali Mtu Necessary.
Mm. Yeah. Mtu necessary.
Ndio.
Right now kwenye Fiesta bana, tarehe kama 13 mwezi wa 8 2018 1:32 PM, the first professional song ya Gabiro Kisumu President, story up in here.
Got a voice, make life easy, lazima you make a choice too. Kazi ya jiji ghetto kutoka ni rahisi.
Ah!
Nianze kwa uzushi au nianze kwa shukrani, nikunje sura au nianze kwa utani, nianze kukashifu au nitoe.